Tumsifu Yesu Kristu. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Jugo Media, tupo Jimbo Katoliki la Morogoro na leo tumewasili hapa katika nyumba ya malezi ya mafrateli pamoja na mashemasi wa shirika la Wasalvatorian, yani SDS ama wenyewe wanasema Society of the Divine Savior. Na tumekuja Jimbo Katoliki la Morogoro na hususan katika nyumba hii ambayo inapakana na chuo cha Jordan au Jordan University College, ambapo kuna misa ya shukrani ya kutangazwa Padre mtumishi wa Mungu Padre Francis Maria wa Msalaba Jordan kuwa mwenye heri, tukio ambalo limefanyika jana kule Roma, Vatican, ambapo Kardinali Angelo aliweza kwa niaba ya Baba Mtakatifu aliweza kumtangaza mtumishi wa Mungu Padre Francis kuwa mwenye heri. Tumeweza kuongea na mapadre mbalimbali wa shirika hili la Wasalvatorian ambao pia aliyetangazwa kuwa mwenye heri ni ndo mwanzilishi wa shirika hili. Wamekuwa na mambo mengi sana ya kusema kuhusiana na tukio hilo, lakini pia wametueleza tukio hilo hasa kikanisa na kwa shirika ina maana gani na ni faida gani ambazo basi sisi kama Wakristo wa Katoliki tunaweza kujichotea kwa tukio hilo ambalo limefanyika hapo jana. Karibu uendelee kusikiliza mambo mbalimbali ambayo atasema hawa mababa, tujifunze na tuweze kuelewa kuhusiana na mwenye heri huyu. Karibu sana. Nipo na baba hapa, atajitambulisha yeye ni nani na atatueleza machache kuhusiana na tukio ambalo limetuleta hapa hivi leo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Watu wangependa kukutambua kwamba wewe ni nani na labda unafanya utume wapi.
Mimi ni Father Marcel Mukadi, SDS, Msalvatoriani, mwalimu wa chuo kikuu cha Jordan hapa Morogoro, na mimi nafundisha masomo hasa ya theolojia, ndio utume naofanya hapa Morogoro.
Na labda kwa kifupi sana, watu kumekuwa na maswali mengi kwamba tukio lile ambalo limefanyika jana kule Vatican kumtangaza Padre Francis Jordan kuwa ni mwenye heri lina maana gani, na watu kidogo wanataka kuelewa.
Katika kanisa letu tunajua sote toka ubatizo wetu wanatuhimiza njia ya utakatifu kila mmoja wetu katika maisha yake, jinsi anavyoishi inabidi aonyeshe kabisa kama ana neema ya pekee ya kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo. Na kwa hivi basi kuna watu wametindikiwa neema ya pekee na wamejitahidi kwa namna moja au nyingine katika maisha yao kuishi ile maisha ya kuwavutia wengine. Wote tumebatizwa, lakini kuna wengine wameonyesha kabisa njia au kutokana na maisha yao ya kuwasaidia watu, kuwahudumia watu, kama kwa mfano Mtakatifu Francisco wa Asizi, tuna Mother Teresa wa Calcutta. Manake ni watu licha ya ubatizo wao, lakini maisha yao yote wamejikita kuwasaidia watu wengine, kuwahudumia watu wengine. Manake fadhila zote walizozipata za ubatizo wamezionyesha kutokana na maisha yao. Na hivyo basi ule utakatifu mtu anaoishi maisha yake, manake kanisa inataka imtambue yule mtu, asiwe kama anaishi peke yake, awe mfano kwa watu wengine. Hivi akiwa mfano anawavutia wengine tena kwenye njia ya utakatifu. Na ile imefanyika jana kuwa huyu ni mwanzilishi wa Wasalvatoriani. Na kwetu tulimtambua kabisa kama kwa kuwa alikuwa mwanzilishi, maanake alikuwa na maisha ya utakatifu ya kuwavutia watu, na ndio maana ametuvutia sisi sote. Sasa kama alikuwa wa Wasalvatoriani tu, anapokuwa mwenye heri, kanisa linamtambua kama mtu Atakayetoa ushuhuda kwa ajili ya kanisa yote, sio tena wa Wasalvatoriani, sasa anakuwa mfano wa kanisa mzima. Ndio maana wamemtangaza kama kuwa mtu mwenye heri. Maana yake kanisa limetambua mchango wake katika imani ya watu wengi waliomfuata, na anataka watu wengi tena waendelee kumfuata na kumjua zaidi.
Watu wanauliza pia kanisa na hasa kanisa la Tanzania na shirika la Wasalvatoriani Tanzania linapata sasa faida gani kwa huyu mwenye heri Francis Jordan kuwa mwenye heri?
Faida tunazozipata ni nyingi, kwa sababu mwanzilishi wetu kabla ya kuwa mwenye heri alikuwa ni wa kwetu sisi binafsi wa Salvatoriani. Anapokuwa mwenye heri sasa anakuwa kwa ajili ya kanisa nzima. Maana yake watu wengine hata sio wa Salvatoriani wanaweza kumchukua kama mfano kutokana na maisha yake ya kuwahudumia watu na kumtangaza huyo Kristo afahamike na watu, watu wamjue na waendelee kumpenda Mungu.
Tumeona pia pale kwamba bila shaka ni wewe mwenyewe ulisema kwamba toka mwaka 1900 nadhani 40 mpaka leo ni takriban miaka karibu 80 ulikuwa huo mchakato. Je, watu walikuwa hawaamini kweli aliishi maisha ya kitakatifu mpaka mchakato umekuwa yani umechukua miaka mingi, au ni nini kimesababisha hii?
Mchakato katika kanisa Katoliki tunasema kila mara upe muda muda, maana yake give time to time. Na maana yake mtu kama leo amekufa, basi tuna muda kuweza kuchunguza kwa undani zaidi maisha yake, kwa sababu unapochukua muda kuchunguza maisha ya mtu, kuchunguza ushuhuda wake, basi unamfahamu zaidi. Ndiyo maana mchakato unachukua muda mwingi, sio mchakato. Kuna watu wengine katika maisha yao mchakato ulichukua labda miaka 5, miaka 10, lakini kwa kawaida kanisa inapenda ichukue muda kuchunguza na kuona kweli maisha ya huyo mtu tunayetaka kumtangaze hawe mfano wa kuigwa na watu wengine wote katika kanisa, kweli anafaa. Sio leo unamtangaza na kesho majungu na mambo mengine yanaanza kusikilizwa. Maana inabidi kuchunguzwa na kuna mchakato. Kwa mfano, kabla ya mtu kuwa mwenye heri, maana yake licha ya kuchunguza na kujua kama maisha yake ilikuwa ya utakatifu, kuangalia imevutia watu kivipi. Kwa mfano, kuna watu walikuwa wanaumwa, kwa maombezi yake wamefanikiwa na Mungu amewatendea jambo moja au lingine. Basi kanisa inapenda kuchunguza. Kwa mfano, kama kuna mtu kwa mfano anaweza kudai kama kwa kupitia huyo mtumishi wa Mungu, huyo mwenye heri alifanikiwa katika maisha yake, alikuwa anaumwa kwa mfano na bila kuelezeka, basi amepata neema na Mungu amempa afya, na madaktari wameangalia kabisa, wamechunguza na wanasema kweli huyo mtu alikuwa anaumwa. Na sisi kutokana na taaluma yetu tumeona kabisa kama hapa palikuwa mkono wa Mungu imefanya kama huyo mtu, kwa sababu zisizoeleweka, huyo mtu Mungu amemjalia neema na Mungu amemtibu, amempa afya. Basi inamfanya basi kanisa linakubali kama huyo mtu anaweza kawa mfano wa kuigwa na watu wengine.
Ni nini sasa ushauri wako wa jumla kwa kanisa la sasa? Maana imekuwa ikisikia watu wanasema kwa ulimwengu wa sasa ni vigumu sana kuishi utakatifu. Watu wanatamani kufikia utakatifu, wawe pengine wenye heri na wao ili basi waweze kufikia utakatifu. Ni nini sasa ushauri wako wa jumla kwa kanisa la sasa?
Watu wanafikiri kila mara kama mtu kuwa mtakatifu ni kutenda na kufanya mambo ya ajabu isiyoeleweka. Kuwa mtakatifu ni kuwa mtakatifu katika mambo madogo ya kila siku. Kuishi maisha yako ya Kikristo kwa neema ulizozipata kwa njia ya ubatizo. Maana yake kuwahudumia wengine, kuwapenda wengine, kushirikiana na watu wengine, mambo madogo ya siku zote. Kwa mfano, Kujua kabisa katika maisha yetu kama kuna mambo matatu watu tunataka kila mara kusikia. Kama ni watu wa ndoa au kama ni marafiki, basi tuwe na tabia kwa mfano ya kumwambia mwenzio, kwa mfano asante, kwa kumwambia mwenzako pole, na kumwomba samahani bwana. Haya ni maneno machache, lakini kuyatamka katika maisha sio kitu cha kawaida. Mtu mwingine anaposema kwa mfano, mimi siwezi hata mara moja kumwambia mwingine samahani kwa sababu najiona kama mimi nafaa zaidi. Lakini neno samahani ni ndogo, lakini inaweza kuponya mioyo ya watu. Na kumwambia mwingine pole, maana yake unajiona kabisa umevaa viatu vyake. Unaweza unakaa naye na unaona huyu ndugu yangu anahitaji msaada. Kwa magumu yote na misalaba yote anayoichukua katika maisha yake, basi ni bora nimwambie neno pole, hata kama sina chochote cha kumpa. Unaweza kumpa pole na unamtibu mtu. Na mtu mwingine kusema tu asante bwana, asante kwa kitu neno ndogo aliyokuambia au kitu kidogo alichokifanya, na kumwambia Bwana asante, unaweza ukabadili ulimwengu huu. Basi kuwa mtakatifu ni katika mambo madogo kama haya: asante, pole, samahani.
Amina sana baba, na mimi nitumie hayo hayo maneno umesema. Mimi nakushukuru sana, nasema asante.
Asante.
Umeweza pia kuwafahamisha watazamaji wengi ambao walikuwa wana maswali mengi kuhusiana na tukio hili la leo.
Ndiyo, ndiyo. Haya, asante.
Mpenzi mtazamaji, mimi naendelea kukusihi, maana tumekuja hapa tumekuta kuna msemo wanasema mwenye heri Francis Maria wa Msalaba Jordan, wanasema utume uendelee.
Ndiyo. Ndiyo. Uendelee, ndiyo.
Naam,
Na utume uendelee, sote tunaitwa kuwa watakatifu na tuwe wakamilifu.
amina sana. Na mpenzi mtazamaji, tupo na baba pia hapa, yeye atajitambulisha yeye ni nani, lakini pia atatueleza mawili matatu kuhusiana na tukio ambalo limefanyika jana kule Vatican, lakini pia tumefanya misa ya shukrani leo hapa Jimbo Katoliki la Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hebu jitambulishe kidogo watu wakufahamu,
Mimi kwa majina naitwa Padre Sentus Francis Dikwe SDS, nikimaanisha kwamba ni padre wa shirika la Wasalvatoriani. Kwa sasa ninafanya kazi hapa katika chuo kikuu cha Jordan kama baba wa kiroho au chaplain wa chuo. Na kuhusu tukio la jana la mwenye heri kutangazwa Padre Francis mwenye heri, naweza nikaelezea kwa kifupi sana, kwa sababu Padre Francis Jordan ni mwanzilishi wa shirika letu, mwanzilishi wa shirika la Wasalvatoriani ambalo lilianza mwaka 1881 na limeenea tuseme karibuni mabara yote katika dunia hii, na katika bara letu la Afrika tuko katika nchi ya Tanzania, tuko Kenya, Kongo, tuko Kameruni na visiwa vya Komoro, na limeenea shirika kwa mtindo huu. Kwa hiyo huyu mwanzilishi ambayo ni anaitwa Francis Jordan, sasa jana ametangazwa kuwa mwenye heri kule Roma, na leo ndiyo tulikuwa tunafanya misa ya shukrani kushukuru kwa tukio kama hilo.
na labda uambie watu kidogo mwenye heri haswa ni nani, na inawezekana amepitia process kadhaa mpaka akafikia kwenye kuwa mwenye heri, na baada ya kuwa mwenye heri anakuwa nani?
Katika utaratibu wa kanisa Katoliki, kwanza tukiweka pembeni utaratibu wa kanisa Katoliki kwamba Wakristo wote sisi kwa ubatizo wetu tumeitwa kuwa watakatifu, na maandiko matakatifu yanaelekeza hivyo kwamba iweni watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyokuwa mtakatifu. Kwa hiyo kimsingi kabisa yeyote aliyobatizwa, hatua yenyewe au safari yote ya maisha yake ni kuelekea katika utakatifu. Lakini katika kanisa Katoliki kwa namna ya pekee kuna wale watakatifu ambao wanatangazwa kuwa watakatifu kwa sababu ya mifano yao walio ya mambo makubwa ambayo wameyafanya hapa duniani, na mifano yao inaonekana ili kusudi watu wengine waweze kuiga. Kwa hiyo katika mchakato wa kumtangaza mtu awe mtakatifu katika kanisa Katoliki kuna hatua tatu ambazo mtu anapitia.
Hatua ya kwanza kabisa anaitwa mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu maana yake ni watu wamekaa na kutaka kuona kwamba ni wanaanza kuangalia kwamba huyu mtu ameishi maisha fulani ya kitakatifu, tuanze hatua ya kumtangaza mwenye heri. Kwa hiyo yale maandalizi ya kuanza hatua ya kumtangaza mwenye heri yakishakamilika, anakuwa mtumishi wa Mungu. Na hata hapa Tanzania tunaye mtumishi wa Mungu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, pia ni mtumishi wa Mungu, mwanake yuko katika hatua hizo, na mtumishi wa Mungu Benedetta Mbawala. Kwa hiyo unaanza kuwa mtumishi wa Mungu mara ya kwanza. Halafu kuna mchakato unaendelea kuanza kuchunguza maisha yako ya kiroho, maisha ya jinsi ulivyohusiana na watu na mambo ambayo umeyatenda. Na kuna kuwa na sala maalum ya kusali, na unatakiwa utendeke muujiza, kitu ambacho sio cha kawaida. Ule muujiza utachunguzwa kidaktari, kama ni muujiza wa uponyaji, kama kweli ni hali ya kawaida, kama sio hali ya kawaida. Sasa ule muujiza unaweza ukasaidia hatua kwenda hatua ya pili, yule mtu anayeelekea utakatifu kuitwa mwenye heri. Kwa hiyo kwa Francis Jordan alianza kuwa mtumishi wa Mungu, na tulisali kwa muda mrefu ku Francis Jordan kutangazwa kuwa mwenye heri, na jana alitangazwa kuwa mwenye heri baada ya kuonekana muujiza ambao kwa kitabibu haukuweza kutolewa maelezo wa mtoto ambaye alikuwa tumboni mwa mama yake, lakini kwa walivyompima na nini ikaonekana kwamba atakuwa na tatizo kubwa sana la uti wa mgongo. Basi baada ya wazazi wale kufahamishwa kwamba mtoto wao yuko katika hali kama hiyo, hata akizaliwa atakuwa na matatizo makubwa sana, wakaanza kuwashirikisha wana kikundi chao ambao ni Wasalvatoriani walei kule Brazil, wakaanza kusali na kuomba kwa ajili ya, kwa kupitia maombezi ya mtumishi wa Mungu Francis Jordan, na lile tukio lilionekana kwamba kwa kweli sio la kawaida, kwa sababu madaktari walipima wakaona kabisa huyu mtoto hataweza kuwa na uti wa mgongo unaoeleweka. Lakini basi kwa kuomba kupitia mwenye heri Jordan, siku ya tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2014 yule mtoto alizaliwa akiwa yuko salama kabisa, yuko vizuri. Na tarehe hiyo 8 inahusishwa moja kwa moja ni siku ya kifo cha Padre Francis Jordan. Siku hiyo ya kifo, na pia ni siku ya kuzaliwa Bikira Maria, na yule mtoto ndio alizaliwa. Kwa hiyo kutokana na huo muujiza ulivyoonekana, wakauchunguza kiutaalamu na kupelekwa kwa Baba Mtakatifu, ndipo mwaka jana tarehe 19 mwezi wa 6 Baba Mtakatifu kasema huyu Francis Jordan atangazwe kuwa mwenye heri. Kutoka pale michakato ya kumtangaza kuwa mwenye heri ikaanza mpaka jana ndio tukio la kumtangaza mwenye heri likafanyika kule Roma, na wengine tulilishuhudia kwa kupitia mitandao yetu ya kijamii, na leo ndio tumekusanyika kufanya misa ya shukurani kwa pamoja. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya pili ya mtu kuelekea utakatifu kwa namna pekee ndani na jinsi kanisa Katoliki linalofanya. Hatua ya tatu inayofuata ni mtu sasa kutangazwa mtakatifu. Nazo pia hatua zake au michakato ni kama hii ya kumfanya mtu mwenye heri, lazima kuwe na miujiza imetokea ili kusudi aweze kutangazwa mtakatifu. Kwa hiyo ni hatua ya tatu mtu anakuwa mtakatifu, lakini anapofikia mwenye heri maana yake anakaribia mwishoni kabisa kutangazwa kuwa mtakatifu. Kwa hiyo ni swala la kusali. Sisi Wakristo tunaalikwa kusali kupitia maombezi yake. Basi ukipatikana muujiza wa aina yoyote unaripotiwa, na baadaye hatua nyingine zinafanyika ili kusudi aweze kutangazwa mtu mtakatifu.
Je, unahitajika muujiza mwingine tofauti na ule uliofanyika ili aweze kwenda kwenye stage ya utakatifu au ule uliotokea unatosha?
Unahitajika muujiza mwingine, sio huo tu, lakini basi mwingine pia unahitajika, na ukipatikana inakuwa ni nzuri zaidi na inakuwa ni haraka zaidi.
Basi nikushukuru sana baba, na niendelee kuwasihi watazamaji ambao wanatufuatilia kupitia Jugo Media waendelee kuomba na kusali kupitia mwenye heri Francis Maria wa Msalaba Jordan, ili basi tuweze kumrahisishia ile njia ya kwenda katika ile Ule utakatifu ambao sisi kama Wakristo wabatizwa wote tunaitwa kufikia utakatifu huo. Bado tuko hapa maeneo ya Kola, ambapo chuo cha Jordan hiki kipo hapa, ambapo ilifanyika misa ya shukrani na tunapata maoni mbalimbali ya mababa zetu. Endelea kuwa pamoja nasi. Na mpenzi mtazamaji, tupo na baba pia hapa, atajitambulisha yeye ni nani na anafanya utume wapi, lakini pia atatuambia chochote kuhusiana na tukio ambalo limetuleta pia hapa Jimbo Katoliki la Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo baba.
Milele amina. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Jitambulishe kidogo ili watazamaji wajue tunaongea na nani.
Jina langu naitwa Padre Evodius Mbena SDS.
Na labda utume unafanyia wapi na vitu vingine kama hivyo.
Mimi utume nafanya hapa hapa ambapo tunahojiana. Hapa ni nyumba ya malezi ya mafrateri wa Salvatorian. Hii nyumba ni ya kimataifa, ina mafrateri kutoka nchi tano tofauti na sisi wenyeji nchi ya sita. Na katika nchi hizi kutoka mabara mawili tofauti, bara la Asia na bara la Afrika. Kutoka bara la Asia yupo frateri kutoka Vietnam na wapo mashemasi wawili kutoka India, na pia kuna mafrateri kutoka Kenya, Uganda, Congo, DRC na sisi wenyewe wa Tanzania.
Na labda watu pia wangependa kufahamu tukio hasa ambalo limetokea jana kule Vatican lina maana gani na maana yake nini hasa kwa kanisa na shirika kwa ujumla?
Tukio lililotokea jana kule Roma katika kanisa au basilika la Mtakatifu Yohane wa Lateran nje ya kuta za Vatican ni tukio la kumtangaza mtumishi wa Mungu Padre Jordan, Francis Jordan Maria wa Msalaba kuwa mwenye heri. Ni tukio kubwa si kwa shirika la Wasalvatorian tu, kwa sababu huyu padre ambaye ni mwenye heri sasa Francis Maria wa Msalaba Jordan si Maria wa Salvatorian tu kwa hatua iliyofikia, ni mali ya kanisa zima. Kwa kutangazwa kwake mwenye heri, yeye amekuwa sasa ni mshenga, mwombezi au kiunganishi kati ya sisi Wakristo waamini wa Katoliki, yaani kanisa linalosafiri na kanisa, jamii ya kanisa lililoshinda waliopo mbinguni. Kwa hiyo huyu mwenye heri anaweza akatumiwa kwa maombezi yake na mtu yeyote, na kwa mapenzi ya Mungu huyo anayetegemea maombezi yake akasaidiwa kadiri ya mahitaji yake.
Na nikiangalia hapo katika jina lake kwamba ni Mwenye Heri Francis Maria wa Msalaba Jordan. Kwa nini kulikuwa na neno hapo wa msalaba, au ni jina lake au lina maana fulani katika jina lake hapo?
Katika jina hili, hasa sehemu hii uliouliza Maria wa Msalaba au wa Msalaba, alichukua neno wa msalaba, maana yake alipenda kuto kuupa kisogo msalaba wa Mwokozi. Msalaba yaani ugumu au changamoto alizokabiliana nazo katika kuanzisha shirika la Wasalvatorian na changamoto alizopambana nazo katika maisha yake yeye binafsi ya kujibidisha kila siku kujitakatifuza na kufanya bidii hiyo hiyo ya kimisionari kutaka kuwatakatifuza wengine ili nao wamjue Mungu, wampende Mungu, wamtumikie Mungu, wapate wokovu na wamwabudu Mungu jinsi inavyopaswa. Kwa hiyo neno au jina wa msalaba Alipenda kubeba msalaba katika maisha yake kama tunu inayoweza kumfanya akutane na Mwokozi, akutane na Mungu katika kila hali ya maisha yake hapa duniani.
Naam. Labda sasa ni nini waamini wa kanisa Katoliki hasa kanisa la Tanzania wafanye ili basi kuweza kunufaika na kutangazwa kwake yeye kuwa mwenye heri?
Kwa Wakristo wa Katoliki wa Tanzania wanaweza kunufaika kama nilivyosema pale awali na mwenye heri Padre Francis Maria wa Msalaba Jordan, wakimwelekea Mungu kwa sala zao za maombi kwa shida zao mbalimbali, shida za kiafya, shida za kiimani. Wakati mwingine mtu katika imani unaweza ukajikuta kwamba upo kama kwenye giza, unazungukwa na matatizo, unajiona kwamba hivi nimeachwa na Mungu au nini, lakini Mungu kamwe hajamwacha yeyote. Ni sehemu tu ya changamoto, ni sehemu ya kufanywa uwe imara kuishi maisha ya fadhila ili kumwelekea, kumpenda, kumtumikia na kumjua Mungu. Kwa hiyo Wakristo wote hasa Wakatoliki wa Tanzania wanaweza kumtumia mwenye heri Padre Francis Maria wa Msalaba Jordan kuelekeza sala zao kwa Mungu kwa nia zao njema, ili Mungu kwa wakati wake na kwa wema wake na kwa mapenzi yake awakirimie hayo wanayoyaomba.
Watu wamekuwa wakiona kwamba kuufikia utakatifu ni kazi ngumu sana, mpaka wanaona, kwa mfano kama leo tumeona ni imechukua muda mrefu sana mpaka Padre Francis kutangazwa kuwa mwenye heri, takriban miaka 70 kwenda 80. Sasa ni hebu watoe hofu watu kwamba labda utakatifu, watu wafanye nini wafikie utakatifu na nini, ili sionekane kwamba ni kazi ngumu sana kuweza kufikia utakatifu kama alivyo ambavyo anaelekea mwenye heri Padre Francis.
Kama nimelielewa vizuri swali lako, sehemu ya kwanza kwamba utakatifu ni kazi ngumu, yaani hii inamgusa kila mmoja binafsi, afanye nini katika kufikia utakatifu. Ni wazi kuishi maisha maadilifu, maisha yanayompendeza Mungu, maisha ya fadhila za kimungu na za Kikristo, maisha ya kujifungamanisha kabisa na neno la Mungu na kupokea sakramenti zilizowekwa na Yesu Kristo. Hivi vyote ni kama nyenzo ya kumuongoza kila Mkristo, kila mwanadamu anayependa kuwa mtakatifu, anayependa kujikamilisha ili afikie lengo hilo. Sasa tuwapo hapa duniani, ni kweli kuna ugumu, kwa sababu kuna changamoto nyingi sana za maisha ambazo huwa zinatufanya kama binadamu tunaweza tukapiga hatua mbele nyingi tu za kutaka kujitakatifuza, kutaka kujikamilisha ili tufikie utakatifu. Lakini mazingira labda tunayoishi au watu wanaotuzunguka au nafasi tulizo nazo zinaweza zikawa kikwazo au inaweza ikatuletea ugumu sisi kuona kwamba kweli kufikia utakatifu ni kazi ngumu. Lakini kama tunaishi kadiri ya mapenzi ya Mungu, kama tunaishi kadiri ya maongozi ya neno la Mungu, kama tunaishi maisha ya fadhila kuu za kimungu, imani isiyotetereka, matumaini kwamba Mungu yupo pamoja nasi, na tukiishi mapendo kamili yasiyo na masharti, ubaguzi, mapendo yasiyotazama huyu tunatoka sehemu moja au nini, tunaweza kuishi kadiri ya mapenzi ya Mungu, na tunaweza hatua kwa hatua kila siku ya maisha yetu tukaelekea hali ya utakatifu.
Amina.
Sehemu ya pili ya swali lako, labda kwa nini huwa inachukua miaka mingi mpaka mtu kutangazwa mwenye heri au mtakatifu?
Ndio.
Lengo lake ni kutaka kuthibitisha, kuchunguza na kuelewa maisha, kama nilivyosema, maisha ya Kikristo. Huyu mwenzetu aliishi vipi? Maisha ya fadhila, maisha ya upendo, maisha ya ushuhuda wa imani yake, yani matendo mema. Haya yote yanachukua muda, na huu muda unachukua kwa sababu kuna watu ambao watahojiwa juu ya maisha ya huyu anayeshughulikiwa, anayefanyiwa mchakato kuwa atangazwe kuwa mwenye heri au mtakatifu. Inafika mahali walioishi naye wote wamekufa na wao. Kwa hiyo nayo baki ni nini? Maandishi. Sasa maandishi kila mmoja na namna yake ya kuyafafanua au kuyaelewa au kuyaeleza. Ndio utakuta hapa sema hapana, huyu hawezi, mbona hii katika hali ya kawaida, mbona alikuwa hivi? Sasa mchakato wote huu unahitaji muda, unahitaji wataalam, kwa mfano wa teolojia, unahitaji mchakato uanzie kuanzia jimboni kwa mhusika huyo anayetarajiwa kutangazwa mwenye heri au mtakatifu. Unahitaji kuwahusisha watu wa historia ya kanisa, unahitaji kuwashirikisha ikibidi mpaka kwa maombezi yake. Je, Mungu ametekeleza muujiza kupitia kwake? Watu waliomba fadhila za Mungu kupitia kwake na wamefanikiwa. Sasa hii ndio inaonyesha kwamba wengine wawe na hofu kwamba utakatifu ni kazi ngumu, kama ilivyokuwa kwa baba yetu mwanzilishi mwenye heri Padre Francis Maria Msalaba Jordan. Kama tulivyosikia kwenye mahubiri, mchakato ulianza mwaka 1938. Muda wote huo ni kuchunguza maisha yake, maisha ya Ukristo wake, imani yake, maisha ya fadhila, maisha ya upendo, mpaka mwaka wa jana ambako ilitolewa tamko rasmi kwamba sasa mtumishi wa Mungu Padre Francis Maria wa Msalaba, baada ya kupitia hatua zote halali za kumthibitisha na kumhalalisha mtu au Mkristo kutangazwa mwenye heri, amekidhi vigezo. Na hasa kigezo kimoja, kuna muujiza uliofanyika wa matibabu ambao matibabu yale hata sayansi imeshangaa, hayakutokana na tiba ya matibabu ya kisayansi, na imethibitishwa kabisa na wataalamu wa afya na wataalamu wa sayansi kwamba uponyaji huu si wa kisayansi. Uponyaji huu ni mkono wa Mungu mwenyewe, lakini kupitia maombezi ya mtumishi wa Mungu Padre Francis Maria Msalaba Jordan. Kufikia hatua hiyo, na walipokaa jopo linaloshughulikia mchakato huu na kujiridhisha kwamba kigezo hiki na vigezo vingine vyote vimekidhi ile hali inayohitajika atangazwe mwenye heri, basi wakampelekea Baba Mtakatifu ambaye yeye ndio mtu wa mwisho ili kuthibitisha na kuruhusu Padre Francis Maria Msalaba mwenye heri wa Maria Msalaba atangazwe mwenye heri, tukio ambalo lilitokea jana kule Roma.
Naam baba, mimi ni kushukuru sana kwa maelezo hayo mazuri. Najua pia watazamaji wetu watakuwa wamenufaika na wameelewa, maana mitandaoni kulikuwa na maswali mengi sana, watu walikuwa wanauliza mwenye heri ni nani, imekuwaje huo mchakato na vitu kama hivyo. Tunakushukuru sana baba kwa maelezo yako hayo na Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Naam mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, na hapo ndio sasa tumemaliza mahojiano na baba ambaye alikuwa anatuelezea kuhusu tukio ambalo limetokea jana pale Roma, na imefanyika pia misa ya shukrani hapa Jimbo Katoliki la Morogoro. Nikusihi uendelee kufuatilia vipindi vingine vinavyofuata.